Lazimishwa sare ya bao 1-1 na Namungo FC kutoka kule Ruangwa mkoani Lindi. Ni mchezo ambao pengine ulianza kwa kasi dakika za mwanzo, pengine ungeweza kuamua nani anajihakikishia nini katika mchezo huu.
Kabisa, dakika za mwanzo ulianza kwa kasi kubwa, lakini kitu ambacho binafsi Alex nilikipenda kwenye mchezo wa leo ni namna ambavyo ulikuwa ni mchezo wa wazi, kwa maana Namungo aliamua kuthubutu kwenda kucheza na Young Africans bila woga, lakini pia Yanga inafahamika kwa sababu yeye ni mkubwa kivyovyote vile, hawezi kwenda kucheza kwa woga anavyokwenda kucheza na timu kama Namungo.
Anatafuta
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya kupishana na ni mechi ambayo ilikuwa wazi, ilikuwa ni issue ya timu itakayofanikiwa kutengeneza nafasi na kuzitumia vizuri, basi ndio timu ambayo ingeweza kupata matokeo.
tumia.
Lakini ukiangalia ilikuwa ni mechi ya 50-50 haswa. Young Africans kwa kiasi kikubwa. Nimeona leo ingizo la Carlihnos kwenye kikosi likawa limeongeza kwa kiasi fulani ubunifu kwenye eneo la mwisho, kwa maana Sapong alikuwa anasimama kama mshambuliaji pekee, lakini anazungukwa na Faridi Tuisila Kisinda pamoja na Carlihnos. Kwa hiyo ukiutazama muonekano wa kikosi ulionyesha kabisa kwamba Cedric Kaze ameamua kutengeneza kikosi ambacho kitakwenda kushambulia na sio kucheza kwa tahadhari sana. Lakini vivyo hivyo ukiwaangalia Namungo walijaa wachezaji wengi eneo la katikati, kwa maana wali target kuhakikisha wanacheza kwa kuwa na possession kubwa ya mpira. Kwa hiyo wakatengeneza mazingira ya kuwa wengi eneo la katikati na mwisho wa siku wakaweza kufanya kile ambacho wameweza kukifanya, na dakika za mwisho tumeona wakakosa mkwaju wa penalty ambao pengine ungeweza kuwafanya waweze kupata alama zote tatu katika mchezo. Lakini
Kwa sababu dakika 5 za mwisho ulikuwa ukiwatazama mashabiki wa Yanga wengine washashika vichwa, walikuwa wakiona bado sare si matokeo mazuri kwao. Lakini once ilipopatikana penalty, sare ikawa nzuri.
Kabisa.
Baada ya dakika 90 watu wakalazimika kushangilia na kumpongeza goalkeeper Metacha Mnata.
Yeah, nimeona goalkeeper Metacha alipata zawadi kutoka kwa mashabiki.
Alikwenda pale kwa mashabiki wakawa wanamwambia, kaka, umetutunzia aibu ya leo. Otherwise saizi pengine zingekuwa ishatengenezwa katuni mbalimbali, saizi zinatupwa tu kwenye social media.
Ndio utani wa mpira wetu. Lakini credit nyingi kwa kocha mpya wa Namungo, Hemedi Morocco, ambaye mchezo wake wa kwanza nafikiri akiwa kwenye majukumu mapya, na ulikuwa ni mchezo wenye changamoto sana. Kitendo cha kwa Namungo namna ilivyokuwa inakwenda msimu huu, unavyokwenda kucheza mechi yako ya kwanza dhidi ya Young Africans na ukaweza kupata alau alama moja, nafikiri sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa na ni jambo ambalo anapaswa kupewa credit kubwa sana Hemedi Morocco kwa kile ambacho mabadiliko aliyoyafanya kwa muda mfupi, kubadilisha zile mentality za wachezaji. Timu ilionekana kabisa kuwa ni timu shindani, japokuwa kwa kabla ya Morocco ilionekana Namungo baada ya kusajiliwa wachezaji wengi ilikuwa kama ni timu ambayo mwalimu anakosa hata kikosi cha kwanza, kila siku leo hawa, kesho hawa. Ilikuwa ni timu yenye mzunguko wa wachezaji mbalimbali kucheza, lakini Morocco alionekana kusetu, na hata ukiangalia namna ya ufanyaji wake substitution, alichukua muda mrefu sana bila ya kufanya mabadiliko yoyote. Nadhani kilikuwa ni kiashiria tosha kwamba aliridhishwa na mwenendo wa timu, akaamua kutotaka ziada sana mapema. Mwisho wa siku akaweza kupata alama moja.
Okay, hiyo ni ligi kuu ya Tanzania bara ambapo leo michezo miwili hiyo imepigwa viwanja tofauti. Tukiachana taarifa hiyo, moja kwa moja tuelekee katika jiji la Arusha kule ambako michuano ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati CECAFA imeanza leo na kushuhudia Tanzania bara Ngorongoro Heroes ikianza vyema kwa kuvurumisha Djibouti, kama ambavyo anaeleza mwanamichezo mwenzetu Yahaya Mohamed ambaye yupo karibu kule Arusha kufuatilia mashindano haya.
Michuano ya CECAFA kwa vijana wenye umri chini ya miaka 20 imeanza rasmi hapa katika mkoa wa Arusha katika mji wa Karatu kunako uwanja wa Black Rhino Academy, ambapo mchezo wa ufunguzi ulikuwa unahusisha timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Djibouti na kushuhudia Tanzania ikianza vyema kutetea kombe hili baada ya kupata ushindi wa magoli 6-1. Djibouti ndio walikuwa wa kwanza kujipatia bao kunao kipindi cha kwanza kupitia kwa Kasim Abrahman dakika ya 15 ya mchezo, kabla ya kipindi cha pili Tanzania kuja tofauti kabisa na kuweza Kujipatia magoli hayo 6 yakiwemo hatriki iliyofungwa na mchezaji Abdulhamisi Suleimani, lakini magoli mengine yakifungwa na Tepsi Kasim Haruna pamoja na Halfin Hamduni na kukamilisha ushindi huo wa magoli 6-1. Kocha wa timu hii Jamhuri Kiwelo Julio anasema wachezaji wake waliingia katika mchezo huu wakiwadharau Djibouti, ndio maana hawakucheza vizuri kunako kipindi cha kwanza.
Ujue tulivyoanza vijana wangu waliwadharau, waliona kama timu nyepesi, lakini niliwaambia tusicheze na jina la nchi waliotoka, tucheze mashindano, na wao wamekuja mashindanoni. Walikuja kwetu mara moja, wamepata faulu wakafunga. Mwisho wa siku tukataka kupotea, lakini second half nikawaambia wafanye utulivu mkubwa, tucheze, tutapata matokeo. Tumecheza, wamefuata nilichosema, tumeshinda mchezo.
Kuna mabadiliko makubwa sana kwenye nchi nyingi za Kiafrika katika soka. Baada tu ya kupangwa makundi, watu wengi walikuwa wanaona kama Tanzania tumepangwa kwenye kundi jepesi. Wewe unazungumziaje ushindani ambao unapatikana kwa sasa?
Ndio maana nimesema toka mwanzo tusicheze kufuata nchi, yani Somalia, Djibouti, sijui nini. Sasa hivi mpira umebadilika, hata kwenye timu kubwa, yani senior teams unaziona Komoro wako vizuri, Mauritius, Madagascar wako vizuri, naona maprofessional wenyewe. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa ushindani. Timu ukifanya masiara utapoteza, na sisi tungecheza vibaya kama first half tungepoteza mchezo.
Mfungaji wa magoli matatu katika mchezo wa leo naye akawa na neno baada ya mchezo kukamilika.
Kwa jina naitwa Abdul Hamisi Suleiman. Kubwa namshukuru Mungu nimeweza kutoka na goli tatu hat-trick. Kikweli nashukuru Mungu na pia nashukuru wachezaji wenzangu kwa kunipa ushirikiano kuweza kupata hizi goli tatu.
Rais wa shirikisho la soka nchini TFF na mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya soka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA, ambaye pia alikuwepo katika ufunguzi wa mashindano haya, Wallace Karia, yeye anasema watu wengi wamekuwa surprised na uwanja huu, lakini anasema yeye alimwahidi mwekezaji wa uwanja huu kwamba atamletea mashindano, kitu ambacho kimefanikiwa.
Tumecheza sehemu ambayo wakati tuna mwenye hii eneo analitengeneza, nikamwambia nitakuletea mashindano na ilivyotokea nafasi nimemletea kweli, tumefanya. Lakini mashindano yameanza, tumepata ushindi mkubwa, lakini mmeona mechi ilikuwa ngumu. Nilichozungumza tu ni kwamba basi vijana wetu warudi wakapumzike, tujitayarishe kwa mechi nyingine. Mashindano haya ni magumu, kila timu imejitayarisha. Mechi ya Somalia pia itakuwa ngumu, sio rahisi, lakini angalau tumejikusanyia magoli mengi, tumeweza kushinda mchezo wa leo. Wenyewe mmeona kila timu imejitayarisha. Kitu kikubwa tu Watanzania waiombee timu iweze kufanya vizuri, tuweze kuqualify. Sisi ni mabingwa watetezi, kila tutakayecheza naye atakuwa ametutolea macho.
Michezo hii itaendelea hapo kesho kwa michezo miwili ambayo itafanyika katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ambapo tutashuhudia Sudani ya Kusini wao wakicheza dhidi ya Uganda, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10, na mchezo wa mapema utakuwa ni kati ya Ethiopia dhidi ya Kenya. Kutoka Arusha, mimi ni Mkazuzu wa Clouds.
Asante Yahaya Mohamed kutoka hapo Arusha kutujuza kuanza kwa michuano hiyo ya vijana wenye umri chini ya miaka 20. Tija kubwa michuano hii ni kwamba ukifanya vizuri hapa unakwenda kwenye fainali za mataifa Afrika AFCON
Kwa vijana walio chini ya umri wa miaka 20.
miaka 20. Sasa mbali ya kuchukua ubingwa, lakini unapata sifa, yani unapata vigezo vya kucheza fainali za mataifa Afrika kwa umri chini ya miaka 20. Platform nyingine kwa vijana wetu kwenda kujiuza.
Kujiuza kabisa. Na ukiangalia kwa aina ya kikosi chetu, kusema ukweli, tuna vijana wengi sana ambao kwa jicho tu la kawaida unaona kwamba wanauzika, wanakaa vizuri tu sokoni watakapopata platform ya kuwafanya waweze kuonekana zaidi. Ukiangalia tuna wachezaji wengi ambao kwanza wako katika